Yuko hapa. Tuna Ngugi na yule the little senator kutoka Nyandarua. Tuna Mheshimiwa Kioni kutoka Ndaragwa. Tuna Mheshimiwa Kamanda kutoka Nyandarua. Tuna Governor Lee kutoka Nakuru. Tuna waziri wetu wa maji Sicily Kariuki kutoka Nyandarua na viongozi wengi sana. Lakini mmesema mnataka nani? Ba. Mnataka baba. Mnataka nani? Mumempokea baba? Mtamuunga mkono baba? Nionyeshe ni wangapi watu wa baba? Ni wangapi watu wa baba? Asanteni sana watu wa Ndunyu Njeru. Nataka kumwita gavana awaitie baba.
Haya, mnataka baba? Mnataka baba? Wangapi wanataka kusikia baba? Asante, tumpigie makofi atuongeleshe. Makofi. Asante sana, karibu baba uongee.
Haya, haya, vijana we, vijana we, Ndunyu Njeru we, andu Ndunyu Njeru muriega, muriega rĩngĩ. Asanteni sana. Baba amekuja Ndunyu Njeru, nimekuja. Mna furaha? Mna furaha? Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Jina yangu ingine ilikuwa naitwa Tinga Tinga. Sasa mimi ni Tinga. Tinga na wheelbarrow nani naweza kupanda mlima? Kati ya tinga tinga na wheelbarrow gani naweza kupanda mlima? Nimepanda mpaka kilele. Baba akija ana jambo. Mbio la mgambo ikilia kuna jambo, sio? Mimi nimekuja kuleta jambo ati kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara tatu. Amkeni twende kazi. Mko tayari vijana? Tunatangaza ati harakati ya ngoja kwanza. Harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ilifukuza mzungu. Ya pili ilileta katiba mpya, ililazimisha nyayo mpaka katiba mpya ikaja, sio? Ya tatu ni ya kiuchumi, ili tuweze kutimisha ndoto ya waanzilishi wa taifa letu ambao wanasema kwa wimbo wetu wa taifa ati Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Miaka karibu 60 tumeona raha kweli? Tumeona raha kweli? Ndio tunasema mpaka tubadilishe mtindo ndio tupate raha na ustawi, sawa? Hiyo ndio sababu tunasema tunataka kila mtoto ambaye anazaliwa kwa taifa letu, wazazi wao wana pesa hawana pesa, apate elimu kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu, sawa sawa. Na akimaliza apewe mafunzo mengine ya kiufundi. Anaweza kuwa ni ICT expert, mwingine ni electrician, mwingine ni seremala, mwingine ni mechanic, mwingine ni mason na kadhalika, sawa? Na apate kazi sawa sawa. Akitaka kuanzisha biashara yake apate mkopo kutoka kwa serikali, aanzishe naye biashara yake, sawa? Na alipishe sosote mpaka baada ya miaka 7, sawa? Na KRA vile vile iache kuwasumbua sana, unaelewa sawa sawa? Hapa kwenu hapa ni wakulima. Hii hapa hii Nyandarua inalisha Kenya. Mboga inatoka hapa, Hata viazi inatoka hapa, maziwa inatoka hapa, kadhalika, sivyo? Lakini bado kuna changamoto. Nimeambiwa barabara ziko mwingine ziko mbaya, sio? Sio? Nimeambiwa wengine iko mbaya inawekwa kandarasi ile ambayo inaunganisha pande hii, ati inatoka Kakavoteni kwenda Wanjohi, Gita mpaka Tuyonjeri, sio? Na mnataka kazi ingine ianze pande ng'ambo ile, ingine ianze ng'ambo hii, sawa sawa? Hiyo maneno nimesikia ni kitu kidogo sana. Mimi nimeshakuwa waziri wa barabara na ujenzi. Ile mabarabara ambao wanajenga sasa zote mimi ndio nilizichora. Hata zile ya Mau Mau roads mimi ndio nilichora. Inatoka hapa mpaka Nyeri, mimi ndio nilizichora. Sawa sawa? Kwa hiyo hiyo nimesikia maneno mmesema, nitapeleka huko juu. Uhuru ameniambia mimi nikifika hapa nilete salamu zake. Mnapokea? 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 Sasa mimi nauliza nyinyi, mko tayari? Mko tayari? Juzi juzi nilitangaza ati kwa sababu ya umaskini ambayo iko katika taifa letu, katiba yetu inasema Kenya shall be a social democratic society, pale ambaye hakuna watu ambaye wanalala na njaa, hakuna mtu ambaye anakaa pale na hana chochote. Hiyo yenyewe ni kama inaleta aibu kubwa. Kwa hivyo tumesema tunataka kuona kila Mkenya anapata chakula. Ndio sababu tunasema tutaleta the largest social protection program katika bara la Afrika hapa kwetu. Tumesema kama kuna jamii ambayo hawana mapato, hakuna mtu mmoja ambaye anapata mshahara, hiyo jamii kila mwezi watakuwa wanapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono. Wanasema tu, oh, hiyo ni porojo. Raila anasema uongo. Naambia hapana. Raila Odinga ameshakuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya. Mimi najua pale pesa iko. Pale mianya ambayo wao wanatoboa naye pesa na kupora pora, nitaziba zote. Nitapata pesa ya kutosha ya kulipa hiyo mpango. Sawa sawa? Sawa sawa? Kwa hivyo sisi tunataka tuendelee mbele. Mko tayari? Ngapi tayari? Nione kwa mkono.
Aciari